Ya, karibu sana kwenye my YouTube channel na leo ni special announcement. Kuna vitu vichache ambavyo itabidi niviweke wazi hapa. Kwanza kabisa kwa wale ambao wanapata shida especially kwenye kufungua account Binary pamoja na templerfx, kuna special group ambalo nimelifungua, so nitaweka link hapo kwenye description. Okay? So kama unakwama kwenye kuweka pesa au kutoa pesa, kwenye kufungua au tatizo lolote lile, okay? Kati ya hao mabroker wawili Deriv au Binary na templerfx, unaweza ukajoin kwenye hiyo link ambayo nitaweka hapo chini. Lakini pia kwenye screen yako hapo bila shaka unaona Crypto Kings. Very soon nitaanza kupost videos mbalimbali ambazo zinahusika na cryptocurrencies. Cryptocurrencies kwa maana ya opportunities ambazo zipo kwenye cryptocurrencies, okay? So tutakuwa tuna discuss vitu ambavyo moja kwa moja vitakusaidia wewe kutengeneza kiasi fulani. So hili ni group jipya kabisa ambalo nimetengeneza, na unaweza ukaona kuna members, subscribers tayari wamejoin hapo, na unaweza ukaona kama hii ilikuwa ni fursa ya airdrop. Airdrop kwa wale ambao wananifollow Twitter. Sorry, niliweza kuelezea kwamba airdrop huwa ni like, kwa mfano kama kampuni fulani ndo linazindua crypto yake au coin yoyote ile, mara nyingi huwa wana ili kuifanya iwe public, huwa wanaweka vigezo fulani ambavyo mara nyingi ni vichache, pengine ni maybe ku follow account zao za Twitter au ku share some links au ku invite some people. Yeah, wanatumiaga hizo technique kama airdrop, kwa maana ya kwamba wanatoa kiasi fulani cha coins bure kwa kufuata masharti ambayo hayahitaji wewe utumie pesa, okay? Lakini pia airdrop inaweza ikawa kwenye mfumo wa kiserikali, kwa mfano kama El Salvador waliweza wenyewe kupewa bitcoins, okay? Kwa sababu serikali ilikuwa inaamini kwamba Bitcoin itaendelea kuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama investment kwa wananchi wake, kwa maana ya kwamba kila mwananchi ambaye aliweza kununua hizo Bitcoin, ambaye aliweza kupewa, I mean sio kununua, ambaye alipewa hiyo airdrop ya Bitcoin, kwa sababu kulikuwa pia na masharti. Hizi airdrop zinakuwa na masharti ambayo sio masharti magumu, okay? So kwa sasa hivi yesterday niliweza kupost Twitter ni almost 20%, almost 20%. Hiyo ni profit ya watu wote ambao waliwekewa kwenye ile wallet ya Bitcoin, okay? Kwa hiyo they are making profit, okay? 20% sio kiasi kidogo, sio kiasi kidogo. Na katika ile group pia tutaweza kudiscuss vitu vingi vingi vingi, especially coins mpya ambazo bado hazijajulikana, na tutakuwa tuna discuss ni kwa njia gani tunaweza tukazi trade hizi coins. Okay, remember nilipromise kwamba nitatoa darasa la crypto, so muda ukifika nitafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi kidogo nitakuwa na darasa Oktoba hii, okay? Unaweza ukanitafuta kwenye namba hiyo ili tuweze kudiscuss. Nitakuwa na darasa la full forex course ambayo ni kuanzia basic mpaka advanced. Kwa hiyo tarehe bado hatujapanga, lakini ni mwezi huu wa 10 na leo ni tarehe 14, okay? So lakini before huu mwezi hujaisha, I believe nitakuwa nimetoa tarehe kamili ya hilo darasa ambalo litakuwa lina cost 100,000, ni kuanzia kwenye forex basics kabisa mpaka advanced ambapo ni mwisho, okay? So information zote zote nitazitoa kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Frado Fx au Black Forex Group. Huko ndipo ambapo tunaweka hizo updates na link nitaweka hapo chini, okay? Kwa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo tuna share kwenye group, vitu vya msingi kabisa ambavyo unatakiwa uvijue. Kwa hiyo make sure una join hili group. Hii kwa mfano unachokiona hapa, hii ni thread, uzi ambao ulikuwa unahusiana na airdrop, okay? Huu ni uzi ambao ulikuwa unahusiana na airdrop na kiasi gani unaweza ukatengeneza fedha hapa bila kutumia pesa. Si umenielewa mpaka hapo?
Kwa hiyo ni very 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 easy, ni very very easy. Ambacho natakiwa kuwa nacho before ja join hili group la Crypto Kings, make sure una Trust Wallet, okay, umedownload kupitia App Store, lakini pia make sure kwamba baada ya kuwa na umedownload Trust Wallet ufungue account Binance. Nitakuja kuelekeza pia ni namna gani unaweza ukafungua account ya Binance kwa Kiswahili kabisa hapa hapa. Next time nitaelezea hicho kitu pia hapa hapa tukishaanza zile video za cryptos ambazo naziweka sawa. Okay? Kwenye darasa hili la forex gharama yake ni 100,000. Make sure kwamba you are very serious, kwa sababu tutasoma basics, lakini muda mwingi tutadiscuss vitu ambavyo I believe watu wengi hawavijui. So tutaingia pia ndani kudiscuss kuhusiana na US 30 pamoja na Nasdaq au NAS 100, wengine wanaita US NAS 100. Kwa mfano broker anayemtumia mimi anaiita US NAS 100. Okay? So make sure you don't miss. So information zote kuhusiana na hilo darasa na poster na kila kitu unaweza ukani DM kwenye hiyo inbox, hiyo namba ya WhatsApp hapo ambayo itakuwepo pia kwenye description. Okay? So make sure pia una subscribe kwa videos hizo ambazo zitakuwa zinahusiana na cryptos pamoja na forex, lakini generally financial markets kiujumla. Okay? So make sure you don't miss.